Hiyo ndio ilikuwa challenge ya kwenda kuanza kunini mambo na simu hapo. Sasa mmenichelewesha kazi yangu sasa.
Sasa kwa nini? Okay, sasa unaniua kwa nini sasa? Nimefanya nini sasa unaniua? Eh? Si unijibu?
Muulize, muulize mwenye amekuonyesha message, muulize.
Hapana, nijibu.
Ah.
Kwani mimi nitajua nataka kumuoa kwa nini?
Nijibu.
Usimpige bro, usimpige. Bro, usimpige.
Si unijibu. Si unijibu.
Mimi nitajua madam. Kwani mimi nitajua mimi ndio
Mbona umemuita huko kando penye umeenda kukaa huko?
si mimi nimeenda kuongea na yeye ndio nimwoshe. Kwani hata wewe ningepata makosa.
Wewe kwenda huko kwanza, wewe unakaa kichwa kama ya sufuria.
Eh, fanya aje?
Sasa madam unaniita mimi sufuria?
Ah, sawa, haina shida.
Ngoja bro. Usikia ananiita mimi sufuria juu ya kupata messages.
Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya aje?
Madam.
Oh, sikia.
Ngoja.
Fanya hivi. Chukua simu yangu. Ukujie mtoto wako kwa nyumba na vitu zako. Mimi nimeenda.
Sasa baby, hiyo imeanza nini sasa?
Bro.
Ah, hapana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Bro.
Umeenda wapi?
Bro, ngoja kwanza.
Kuja hapa
Bro, hiyo njia si
Eh,
Umeenda wapi?
fiti.
unaniuawe jo.
Eti, wewe kwanza umeleta hii furugu hapa na kuanza kuharibia.
Ngoja, ngoja. Ngoja tulia madam, mimi usinipige madam. Usinipige kama hujajua shida ni gani.
Na si wewe ndio umeleta.
Ndio.
Nilifika mahali nikagundua huyu na yeye mwenye niko na yeye kumbe hapendi huyu mtoto. Ni mimi anapenda lakini hapendi huyu mtoto.
Oh.
Alafu tunashinda tukikorofishana na yeye, ananiletea shida, anataka nimzalie mtoto na ili hali sijaona upendo wenye anaonyeshana kwa huyu mtoto. Ndio nikashindwa. Ile shida nimepitia ya kwanza na huyu mtoto, tena nikizaa saa hii nipitie tena shida ingine, kulea watoto wawili inanikalia challenge ngumu sana kwangu kwa sababu kulea ni kazi. Kulea ni kazi, eh.
Okay.
Saa hiyo inafanya saa zingine nikifikiria, si ati siwezi mzalia, lakini inabaki nikijiuliza. Au kama pengine yeye pia nizae na nimzalie yeye pia akae kama yule. Alafu kitu ingine, mi nilikuwa nataka kuona kama yenyewe ako na upendo wa dhati, ananipenda na anapenda na huyu mtoto wangu. Hata mimi kumzalia si ngumu. Lakini sasa kama hapendi huyu niko naye, nikimzalia huyo mwingine, na hata kama atampenda huyo mwenye namzalia, itakuwaje?
Na nikuulize madam, nini ilikuonyesha kuwa huyu apendi mtoto wako? Nini ilikuonyesha kabisa ukaona huyu ana upendo wote kwa mtoto wako? Hello guys, thank you so much kwa wenye watu wana support hizi videos zetu. Na guys, thank you so much kwa wenye wame subscribe. Guys, continue subscribing to my YouTube channel. Na pia don't forget to like the video and don't forget also to leave a comment. Yes, na ukilike inafikia as many people as possible. Guys, kama leo venye mnajua leo hii tulipatana na huyu madam ambaye anajiita Violet wakiwa na bwana yake anajiita Ernest. Huyu madam walikuwa wanaelekea mahali ambapo tuseme ni salon kwa mahali ya madam anafanya kazi, na walikuwa kwenye pikipiki. Nikaongea nao na wakakubali challenge yangu, na bado kukubali challenge tukapata kuna makosa kwenye simu, na hii makosa ilikuwa inaelezea madam alikuwa na plan ya kumaliza bwana yake. Nyinyi mnaona guys, pale mbeleni kama mmeona hiyo video, madam hakuwa anataka kunisikia ama kuniambia. Yeye aliniwekea lawama ya kwamba mimi ndio nimehusika kwa mambo yote mabaya inamfanyikia nani, inamfanyikia yeye sasa hivi baada ya kosana na bwana yake. But tumeongea na yeye na akakubali atakuja kuelezea ukweli ili bwana yake ajue, na bwana yake akijua tuweze kuongea na bwana yake juu yeye anataka ndoa yake iimarike, arudi kwa ndoa yake, arudi kwa nyumba yake. Yeye hataki kumpoteza bwana. Madam, mimi kuita hapa nataka tutengeneze maneno. Sitaki maneno iharibike kabisa. Hata ukiniwekea lawama haitatusaidia for now. For now ni tujue venye tutasolve issue zetu, mambo yote ikuwe sawa. Unaona? Madam, mimi kukuuliza ile message ambayo nilipata pale hata mimi ilinishangaza sana. Ule ni nani mlikuwa mnaongea na yeye?
Yule ni baba ya mtoto. Anaitwa ni Baba Kevo. Baba ambaye tulizaa na yeye mtoto.
Okay.
Lakini kulingana na vile tulikuwa tunasukuma sukuma maisha, tukafika mahali tukakosana na yeye kwa sababu hakuwa na uwezo wa kulea mtoto, hata wa kulea hana chochote.
Ikawa tunashinda tukisumbuana tukisumbuana.
Okay.
Naona ni mimi nikashindwa, unajua kulea mtoto tangia akiwa mdogo na ni wewe mwanamke inakuanga ngumu sana.
Yes.
Ndio sasa tukakuja tukapatana na huyu sasa.
Okay.
Tulivyokuja tukapatana na yeye, nilipoongea ongea na yeye tukaelewana, nikakuja nikaona ya kwamba yeye at least kuna vile anaweza nisaidia kulea mtoto.
Okay.
So ikabidi ndio tupatane na yeye tuende kukaa na yeye, ilibidi tukosane na yule huko, huyo mwingine.
Okay. Okay.
Ndio huyu akapata nafasi ya kunioa mimi, tukakuja kukaa na yeye.
Oh, so ukipatana huyu ulikuwa kwa ndoa ingine. So ulitoka kwa ndoa ingine ukikuja kwa hii.
Yeah, kwa sababu tulikuwa tumekorofishana, ni ile unashindwa uende wapi, hata huna option. Yaani tumekosana mara kwa mara, ni vita kwa nyumba juu sasa hata ilifikia mahali yule akaanza kuingia magrupu zingine zenye hazifai. Nikaona mimi nina mtoto ndio naumia. Yeye anaweza pita aenda kwa marafiki zake akakule huko akafanya nini, na mimi huku tunashinda njaa the whole day, hatuna kitu yoyote. Na sikuwa na kazi na niko na mtoto mdogo, singeweza kuenda kazi.
We. Na sasa niulize, ndio swali langu madam ni rahisi. Wewe ukitoka ukikuja kwa huyu mume ambaye mko naye sasa hivi, ulikuwa kwa ndoa ingine bado ama ulikuwa ashakufukuza?
Ni vile tu nilikuwa nimejishikilia hapo juu sikuwa na option, lakini dalili yenyewe hata kama mtu mwingine angekutoka angekuja hapo angeona tu ya kwamba ni kama hii ya ndoa hakuna. Ni vile tu sikuwa na mahali pa kwenda.
Okay. Oh.
Ndio maana ilikuwa rahisi nilipopata huyu mwingine ni kuponyoka hivyo.
Yes. Oh, na pale mwanzo mi madam umenichanganya kidogo kwa sababu wakati ambapo tuliongea na wewe na mzee wako pale mwanzoni, kuna jambo mlisema mlipatana kwa gari. Sasa hii na kupatana kwa gari inakujiana wapi? Ina maana ile wakati ambapo wewe ulikuwa unasafiri ukienda mahali ambapo ulikuwa unasema ulikuwa unaenda kwa anti yako, ina maana ilikuwa kwa bwana yako.
Yeah, nilikuwa naenda. Hapana, haikuwa kwa bwana yangu, enyewe ndio nilikuwa naenda kwa aunti yangu. Yaani ndio sisi tujuane na huyu jamaa niko na yeye, tulijuana kuanzia kwa gari. Nilikuwa nimepanda gari, mimi nilikuwa naenda kwa aunti yangu. Niende kuomba usaidizi angalau kama anaweza nisaidia kitu kidogo yenye naweza lea nayo mtoto. Sasa ndio nikakutana naye kwa gari, yeye pia alikuwa anaenda kwa uncle yake, ni kama kuna kibarua alikuwa ameitiwa. Hapo ndio tuka communicate, tukajuana juana hivyo kidogo, tukabadilishana namba. Ndio hivyo tukaanzia hapo.
Okay, so madam, kukuuliza swali lingine ambalo ni swali hata ningependa kujua before tumuite bwana yako, juu lazima tumuite kama tuko na pure evidence. Ni ukweli mlikuwa mmepanga kumuua?
Kuna sababu zenye zilifanyika, zilichangia mpaka ifikie hiyo chance. Haikuwa la kwamba tumuue, lakini sasa ile pressure nilikuwa napewa na huyu baba mtoto huku kando nilikuwa inafikia hapo sasa. Juu sikuwa na hata option, kwa sababu nilifika mahali nikagundua huyu na yeye mwenye niko na yeye kumbe hapendi huyu mtoto, ni mimi anapenda lakini hapendi huyu mtoto.
Oh.
Alafu tunashinda tukikorofishana na yeye, ananiletea shida, anataka nimzalie mtoto na ili hali sijaona upendo wenye anaonyeshana kwa huyu mtoto. Ndio nikashindwa. Ile shida nimepitia ya kwanza na huyu mtoto, tena nikizaa saa hii nipitie tena shida ingine, kulea watoto wawili inanikalia challenge ngumu sana kwangu, kwa sababu kulea ni kazi. Kulea ni kazi, eh.
Okay.
Saa hiyo inafanya saa zingine nikifikiria, si ati siwezi mzalia, lakini inabaki nikijiuliza. How comes pengine yeye pia nizae na nimzalie yeye pia akae kama yule. Alafu kitu ingine, mi nilikuwa nataka kuona kama yenyewe ako na upendo wa dhati, ananipenda na anapenda na huyu mtoto wangu, hata mimi kumzalia si ngumu. Lakini sasa kama hapendi huyu niko naye, nikimzalia huyo mwingine, na hata kama atampenda huyo mwenye namzalia, itakuwaje?
Na nikuulize madam, nini ilikuonyesha kuwa huyu hapendi mtoto wako? Nini ilikuonyesha kabisa ukaona huyu hana upendo wote kwa mtoto wako?
Inafikia mtoto hata anaweza fukuzwa school fees kwa shule. Akienda akimpitia hapo akamwambia baba, anamwambia enda ambia mama yako si ako kazi. Sasa nashindwa kwani yeye alinikubali mimi akakubali na mtoto, na mbona saa hii anarushanisha mtoto?
Okay.
Na pengine mimi hapo Si ati nimekataa siwezi mlipia mtoto, ila pengine sina ama sijalipwa, ama kuna issue fulani imetokea, bosi sasa amekawia.
Okay.
Na tulielewana tutakuwa tunasaidiana.
Yes.
Sasa kama anashinda mara mtoto, hata ukiona mtoto alikuanga hapo mwanzo mwanzo anamfurahia daddy nini nini, lakini nikagundua mtoto kuna mahali anakuwa na stress.
Okay.
Nikienda kuulizia, nikaita mtoto kando, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeona moods zingine kwa mtoto, hamfurahii vile alikuwa anamfurahia.
Okay.
Nikaanza kufuatilia kutoka nyuma polepole nione shida iko wapi. Nikakuja kugundua kumbe jamaa hapendi mtoto wangu.
Okay, so chanzo cha nyinyi kupanga hii maneno yote ni kwa sababu hapendi mtoto wako.
Yeah.
Haya, na sasa hiyo tu peke yake kukosa kupenda mtoto ndio inafanya mkuwe na hiyo mpango wa kummaliza.
Si hiyo peke yake, kuna mambo mengine kadhaa, lakini yenye ilikuwa inaniuma zaidi ni hiyo kuhusu mtoto. Sasa akianza kufanya ubaguzi wa mtoto na yeye huku ananiharass, anataka nimzalie mtoto. Sasa na huyu mwenye ako ataenda wapi kama hana upendo kwa huyu na anataka nimzalie, nitapeleka huyu mwingine wapi?
Okay.
Sasa na mimi inanikalia ngumu kwa sababu mimi ndio mama, mimi ndio nalea. Kumzalia huyo mtoto mwingine kama bado huyo mwingine hana upendo na yeye.
Eh, hiyo ndio shida. Na niulize madam, na nikuulize swali rahisi.
Yeah.
Na nimeona pale kwa messages ule mwanaume amesema ukitaka Kevo aishi maisha poa, lazima huyu mwanaume akufe. Kwani huyu mwanaume ako na destiny gani ya Kevo ndio lazima akufe ndio Kevo aishi maisha mzuri?
Ni kama unajua huku tukiishi kuna wale watu wanachukuanga maneno. Sasa wakaanza kumfikishia taarifa. Mtoto wako vile kunaenda, haonyeshi upendo huyo bwana mwingine. Hata wakati mwingine mtoto amekosa, lakini akichapwa na huyo jamaa, jamaa anagonga mtoto kama anataka kuua. Sasa kuna majirani kadhaa huku, sasa ndio walikuwa wanaona kumbe kuna vitu walikuwa wanaona mimi nikiwa kazini. Juu wanajua huyo baba Kevo, wakamfikishia story.
Oh, wanajua Baba Kevo original ama Baba Kevo?
Sasa Baba Kevo yule mwenye tumezaa na yeye wanamjua.
Oh,
Sasa wakamfikishia. Unajua huku Nairobi hata ujifiche wapi, kumbe utakutana na wenye wanajua nyumbani.
yes.
Sasa kumbe kuna wenye walichukua hata mavideo kidogo kadhaa wakamtumia vile mtoto anatreatiwa. Yeye akiwa huko hata kama tulikosana, lakini kama mzazi mwenye amezaa mtoto anafeel, akaanza alipoangalia hiyo video hakufurahia. Kuanzia hapo sasa ndiye akaanza kunitafuta.
Oh, so in short bado mawasiliano yako na Baba Kevo bado iko inaendelea.
Juu iliingia wakati alikuwa ashapata hiyo habari ya kwamba
Unajua, as for mimi niambie mtoto anateswa, nitaenda kuchukua mtoto wangu. Yeye plan yake ni gani kuhusiana na Kevo? Kevo anateswa, ni plan yake ni gani?
communication yangu ilianzia na Baba Kevo hapo penye alianza kupata hizo video. Nikikataa akinipigia simu nikimkataza, kwa sababu namba yangu ni ile ile hajawahi isahau. Akinipigia simu akinielezea, mimi namwambia na hiyo maneno yenye anasema si kweli. Nikimkataza hataki kusikia. Akaniambia niko hata na nini, ako na hiyo witness. Nikamuuliza, kwani wewe ulijulia wapi na unakaa huko haukai huko? Si mimi ndio nakaa na mtoto. Ndiye akanitumia hizo video. Hata mimi sikuwa najua, kwenda kuangalia nyewe nikaona mzee wangu mwenye tunakaa na yeye hapo, hata mimi haikunifurahisha, ndio nikaanza kusikia vibaya kwa sababu kama mimi naweza kuwa niko na freedom ya kukaa hata nikichelewa najua kuna mtu ananiangalia mtoto huku. Alafu tena yeye ndiye anashika mtoto anagonga kama umbwa. Hapo sasa ndio upendo wangu ulianza kupoa.
Madam, nadhani ndio tuweze kusolve haya maneno vizuri. Unaweza nisaidia namba ya Baba Kevin original? Saidia namba ya Baba Kevin original ndio ni tuweze kuongea naye ndio tujue. Unajua hii kitu lazima hata ufanyaje ukose huyu biological father lazima tuongee naye ndio tuweze kujua mambo na nani na huyu mwingine venye kutakuwa. Juu of course umesema hapendi mtoto wako. Na kama hapendi mtoto hakuna venye utasolve kama hujasolve na baba Kevin original biological father. Lazima msolve naye ndio mjue mambo itakuwaje. Ni sawa? Yeah. Saidia namba tafadhali.